Sawa, nimekuelewa. Usiwe katika wakati mgumu. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, maana maji yakimwagika hayazoleki tena. Acha nibebe ile gunia la msumari kwenye kichwa changu, nitajua kitu gani ambacho kinachoendelea. Ikifika muda tutaenda, tutawasikiliza, tutakubaliana na matatizo yao ambayo tutakaotuambia. Sawa ndugu yangu, usijali.
Mimi nashukuru dada. Nitashukuru pia.
Usifikirie sana na wala usiwaze sana, kajiandae.
Hiyo ndio kwa maana nimeamua kuwaita. Kwa sababu ulofanyika ni upumbavu kabisa. Wewe unasemaje dadangu?
Mimi sina hata la kusema mdogo wangu. Wewe fanya utakavyoweza.
Sasa mimi nisemeje? Tena nakuheshimu wewe dada yake kwa kuamua kuniletea huyu mtu. Mimi hapa kitu ambacho nakiona kwa sasa, mimi ndo mwenye uwezo wa kufanya chochote kile. Ikiwa nimpeleke huyu Segerea akaione joto ya jiwe kwa ujinga aliofanya kwenye familia yangu, ama la ni mimi. Sisi tunaelewana hapa?
Hivyo hivyo kaka.
Wewe umechezea makaa ya moto, wakati wowote yatakuunguza. Na kama kuna watu wewe uliwahi kuwatania watania, maana yake kwangu nitakuja kuonyesha eneo lote, nitakuja kuonyesha miuchizi niliokopo nao.
Msifikie huko jamani, kwa sababu mimi na nyinyi ni majirani wa muda mrefu sana, na hata hivyo mnaijua hali yangu. Na huyu kijana sisi tumefanya kumpa msaada tu pale nyumbani, hana ndugu aina yoyote wala jamaa hapa mjini. Naomba mnistiri kwa hili wenzangu, mimi niko tayari kwa lolote, lakini asije akaenda huko kwenye matatizo. Naomba mnisaidie.
Sasa mimi nasema kitu kimoja. Wewe ndo umemsindikiza na wewe ndo mkubwa wake hapa. Kama unaamua kulibeba hili, lisije likawa ni gunia la misumari ambalo litakuumiza wewe. Nikiamua kumsamehe huyu kwa nguvu zangu naweza, lakini inabidi arudishe gharama zangu. Kuna mtu asiyejua kwa mimi natoa nauli kila siku anakwenda na kurudi, lakini anagharamiwa kila kitu hapa, chakula hapa anakula, kwa sababu angekuwa mke wa mtu huyu angegharamiwa na mume wake, si anasoma huyu? Mnitafutie milioni 2 kama faini.
Sawa, sawa, tumekubaliana na hilo. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini kwamba tukifanya hivyo huyu watu ingia kwenye matatizo, maana tunajua sasa hivi matatizo yalivyokuwa mengi. Kwa hiyo atakuwa salama.
Mimi hapa ndo mjomba. Sio, umeelewa? Mimi ndio mjomba. Na mjomba siku zote ndio mama. Ila mimi ndio mjomba, majukumu ya mama yote nachukua mimi. Nyinyi leteni hiyo hela. Mkishakuja kuleta hiyo hela kule shule nitajua mimi. Mambo yote hapa yatakwisha, nitajua mimi nafanyaje. Milioni 2 isipungue hata shilingi 100.
Sawa, asanteni, tunashukuru. Acha sie tuende.
Haya, karibu.
Haya, asanteni.
Siku tatu.
For all the time that you're in my parade, and all the crowd you getting using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake.
Kikweli mimi mpaka sasa hivi sielewi chochote. Maana hata sijui nianzie wapi, nimalizie wapi. Maana naona ni mitihani tu.
Hapa lazima upagawe, maana huyo hamfanya swala zito. Ye haluka luka we, hankuja kulifanya sahama. Huyo hatutafutia shida huyo. Na kama ile shida amesababisha huyu mpaka si wengine twakosa raha.
Mimi mwenyewe sio kama nimependa. Hii tukio linaniumiza sana kichwa mimi. Alafu ukiangalia, hebu niangalia mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Hiyo milioni 2 mimi naitolea wapi?
Hapo mwenyewe ndo kuja swala hilo nkali linaniumiza akili. Maana we hauna kazi. We kazi yako mpaka uende huko upate pikipiki. Mi kazi yangu nkuja hapa mtu akuletea nguo yake yanuka hakuga 500. Hasa udundulize kupata 500 mpaka upate milioni 2. Humpata leo ile. Wewe huntutafutia zahama we bwana we.
Yaani Mwenyezi Mungu atupa mtihani ambao Ni ngumu sana kuutatua. Kikweli hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Maana vibiashara vilivyokuwa navyo havitoki na hivyo vya shilingi 100 pia ndo alkazalika. Yaani mpaka sasa hivi mimi nawaza sijui niuze hii nyumba angalau tukumoke kwenye hii mitihani.
Hapo kwanza ngoja. Kwanza humsingizia Mwenyezi Mungu. Haswala ili sio Mwenyezi Mungu hamfanyi. Mwenyezi Mungu hamfanyaje? Hakuja kumchukua mwanafunzi wa watu hamsingizia Mwenyezi Mungu. Ha Mwenyezi Mungu hamuongoza huyo mchukua mwanafunzi. Halafu swala la kuuza nyumba hilo hakuna. Hapa mimi ninachokiona hapa, we huhangaike na mimi nihangaike. Lakini si swala la kuuza nyumba. Hapa tumuulize mwenyewe. We bwana huna shilingi ngapi we?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi sitaki tatizo nilikopo nalo likukute wewe. Hata tatizo nilikopo nalo mimi sitaki likukute wewe pia dadangu. Kitu ambacho mimi nakiona kwa sasa hivi, ukiangalia mimi sina biashara yoyote. Mimi mwenyewe nilikuwa nategemea bodaboda. Bodaboda yenyewe ni dei waka, kama nafikiri mimi nitapata wapi hiyo milioni 2? Mimi ninachokiona, mimi naomba tu nitoroke. Yaani bora nikatokomee kokote pasikojulikana, ili mradi tu nikajifiche.
Hunsema ukimbie? We husitutafutia hama we. We hunjulikana wakaa hapa. Hasa ukasema ukimbie hakuja polisi ankamate mie. Mimi niende kukaa jela na mwili huu hansikia jela kwa mambo ya ajabu.
Ukisema hivyo mdogo wangu unakuwa unakosea sana. Toka nilipokuokota wewe ukiwa una umri mdogo sana, nimekulea, sikumbuki kukunyanyasa, sikukumbuki hata kukunyima chakula. Ina maana leo hii unaponyanyua huo mguu wako ushanitafutia mimi matatizo. Lakini kwa vile mimi nakupenda, niko tayari kukubaliana na matatizo yako. Wewe nenda, acha mimi niende jela kwa ajili yako, kwa sababu mimi nyote nawapenda. Na mimi nitaenda kwenye vikoba, nitakopa, na hili tatizo litaisha. Nitakusaidia ndugu yangu. Mimi nakupenda. Nyote nyinyi ni familia yangu. Lakini kama utakuwa na maamuzi tofauti, unaweza ukaenda. Asanteni. Nashukuru.
Kile kitabu cha mapenzi nilishasoma mpaka pepa ikapotea, kulazimisha mapenzi sipoangalia utakuja kujutia. Tena mapenzi vita, mapenzi yanaumiza, yani shika shika popote utalizwa. Sweet senyorita, mwenzako na kuita
Kufuri kwenye moyo wangu, sitaki na mafedhuri waje kuvunja mrango.